Bibi ya Steven tena. Mimi sio bibi yake. Na
Daktari, mi nataka tu mwanaume ako serious, lakini si Steve.
ndio.
Steve tu ni jokes ako nazo na itakuja kunicost baadaye.
Mm.
Like, I don't want to be associated with him at all at all.
Ndio.
His promise
Ndio, ndio, ukweli ni kwamba
Wa? So sijui nimefika wapi. Nimetoka na Steve hapa, alikuwa ameenda kupigia mamake na hey guys, kulingana na venye mamake nimesikia akiongea, I think hapa daktari itabidi ufanye kazi kidogo, sababu mamake nimesikia kiburi iko juu.
mm, mm,
Venye nimesikia nini hata ameachwa huko anaendelea bado kuongea na yeye.
mm.
I think itabidi ufanye kitu.
Hiyo
Unless naona nitawacha acha nakuja.
hiyo sio shaka. Msichana wangu ni kwamba pia mimi sitakwambia ya kwamba nitakuunganisha na huyu Steven nikiwa najua ni wapi haswa ama ni yepi aliyokupitisha mpaka wa leo. Kilio chako
Mhm.
kimekuwa kingi na ninatumai ya kwamba kimefika mwisho.
Mhm.
Kwanza naomba haswa hata baada ya ama kabla ufikirie ya kuwa unatafuta mtu mwingine, kaa chini ujielewe. Kaa chini ujielewe. Baada ya kujielewa ndipo tutapojua jinsi tutavyotafuta nani mtu ambaye atakuwa ni mtu ana maana na mtu anayejua maana ya ndoa ni nini. Hivyo sasa hivi sitakuruhusu kama mwanangu kuwa nataka ama kuambia kwamba kimbilia uanze mapenzi uhusiano mwingine, la hasha. Kwanza naomba ukae chini mwelewe, ujielewe mwenyewe, kisha tutajua jinsi tutavyofanya. Sijui kama umenipata hapo. Usawa.
Ndio.
Mm.
So daktari,
Ndio.
Steve bado anang'ang'ana kupigia mamake pale.
Mm.
But I think huenda hata ikiendelea venye nimesikia akiongea hata anaweza kumblock, eh?
Mm.
So
Hiyo isiwape shida, hiyo isiwape shaka, kwa sababu niko hapa.
yeah.
Hiyo sio jambo la kuwapa shaka. Jinsi hatavyotuamuru ya mwisho ndivyo tutachukua hatua. Ilo hiyo isiwape msishituke ya kwamba eti anakwamba anakataa simu ama hataki kupokea zile simu zake. La hasha, ninajua jinsi huyu mama atavyokuja hapa na atanena mengi na atakiri mengi.
Yeah.
Ndio.
I think Jay, I think alikuwa kuna time pia nimesikia akiongea na yeye.
Mm. Eh,
So I think Jay in a short time anaweza kuwa hapa.
okay.
Ila sijui anataka kuongea yapi na sijui ni wewe ama ni Janet.
Mm.
So wacha akikuja I think itakuwa better tumsikize.
Ndio.
Lakini mimi kitu yenye naweza request Mama Steve aletwe hapa.
Mm. Mm.
Ndio at least watu wajue huyu mama ni mgani mwenye anaongea na kiburi.
Hiyo. Ndio.
Huyu mama ni mgani mwenye amekuwa akifanya vitu za ushirikina,
Ndio.
amewahi toa mtoto kafara.
Ndio.
Yeah, I think most of watu wengi wanatamani sana kumuona.
Mm.
Na pia mimi naweza tamani umlete hapa.
Ndio.
Ndio at least akuwe na majibu, tulikuwa na maswali kwake atujibu, atuambie kwa nini alikuwa anafanya hivyo.
Ndio.
Na pia ukumbuke mambo na title deed bado hawajachukua, which bado tunaendelea kunini.
Ndio. Mm.
Kule jamaa mwenye nilikuwa nawaambia kuna message amenitumia, ameniambia tayari ashaona shamba.
Ndio.
So amesema anakuja Nairobi kuja apatane na Janet.
Ndio. Ndio.
So I think
Hayo yote msiwe shaka nayo, lakini la muhimu kwa sasa hivi ni kupata huyu mamake Steven. Kwanza atuambie ukweli kutoka mwanzo hadi mahali tumefika. Mtoto wangu, naomba utakuwa tayari kusikia, sababu huyu mama najua kwa wakati mdogo atakuwa hapa, na natumai hu tayari kupokea kila jambo atalolisema, sababu haya ni mambo ambayo nishakuambia. Kwa hivyo akiyasema kwake, hiyo haitakuwa shida ama hautakuwa na tatizo lolote. Ndiyo, hiyo haitakuwa na shida ama haitakuwa na tatizo lolote. Hivyo basi mwanangu, wakati atapofika hapa, najua ya kwamba atakiri mengi, atasema mengi Mengine yatakuwa ya kuhuzunisha, ni kweli, mengine yatakuwa ya kuhuzunisha, lakini usiwe na shaka na hilo, sababu ni kuwa niko hapa na tulianza hadi hapa. La muhimu tunapaswa kufanya ni kushukuru Mungu kwa ukuu na mapenzi yake. Isitoshe, kulingana kuhusiana na title deed yako, huyu mama wakati atapokuja hii hapa, hila hatakuwa na kiburi sana. Kwanza kumrudisha chini haitakuwa hivi, lakini ni lazima arudi chini, na atatuelekeza na atatuambia ni lini, wapi tutapata ile title deed yako. Hivyo basi usiwe na shaka na hilo kuhusiana na hilo title deed. Haya yote utakuja kuyapata na utakuja kupata suluhu, na nina hakika ya kwamba mwanangu, mahala tumefika, utakuwa na ukuu wa kushuhudia Mungu, na utakuwa na mapenzi na utakuwa na makuu ya kusema hakika ni Mungu amenifikisha hapa, ni Mungu amenitendea hili na ni mapenzi yake. Hivyo basi nina hakika ya kwamba Mungu atatenda na ukuu wake utaonekana. Sijui kama una swali lolote lile ambalo unajihisi ama ungetamani kupata jibu kutoka kwangu.
Lakini mimi sina swali.
Ndio,
Ni tu nasubiri nione reaction ya mama Steven kuwa.
ndio, ndio,
Yeah. Mimi bora tu, as I said before, nipate vitu zangu, niishi maisha yangu bila wao.
ndio, ndio.
I'll be happy.
Hamna shaka na hilo, hilo litafanywa. Ningeomba kijana uniambie nini Steven amesema, sababu naona ametembea.
Steven bado, yeah, Steven I think amesema hapa hakuna network, so ameniambia anataka kupanda huko juu aende amjaribu aone venye atasema, aone.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Ameniambia anataka kupigia sijui brother yake nini kitu kama, so sijaelewa exactly.
Mm. Mm.
Na pia anaitwa Joy.
Ndio,
Joy naona anakuja hivi, acha tusikie venye Joy kuna yapi ya kusema,
ndio. Mm. Okay, wacha tuweze kusikia.
sababu tumepatana tu hapo, hata hawajaongea, sasa sijui issue yake na yeye ilienda.
Ndio. Mm. Mm. Habari yako mwanangu? Natumai uko salama. Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu.
Eh.
Nafurahi kukuona ukiwa ua lizuri, na natukuza Mungu na nasema ni asante kwa kuwa ni mapenzi yake haswa kukuona ukiwa hapa. Sijui leo una yepi ya kuniambia ama ni mazuri yepi yaliyoniletea.
Eh. Lakini sina mengi.
Ndio,
Na kwanza nikushukuru daktari kwa kunifungua macho, nimeona mengi, yote uliyosema ni ukweli.
asante, asante. Wacha tushukuru Mungu kwa hilo. Ndio.
Alafu la muhimu zaidi, nataka kuapologizia Janet, bibi yake Steve wa pili ambaye ni wa pili.
Mm. Mm. Mm.
Nimemkosea, lakini ningeulizwa ningesema sijui namna ya venye hizo vitu zilikuwa zina happen.
Ndio. Mm.
Juu pia mi ni mwanamke na siwezi taka mwanamke mwingine anifanyie hivyo.
Ukweli.
Lakini daktari, naona ni kama ni yale mambo yenye uliniambia mama Steve amenifanyia, juu kama sahii namuheshimu kama mwanamke mwenzangu, namchukulia kama bibi wa Steve venye tu pia mi ni bibi ya Steve.
Mm. Ndio. Ndio.
So Janet, naomba msamaha, nimekukosea pale airport, nikafanya madharau, nikaona ni kama wewe si kitu. Kukuja hapa bado naona ni kama wewe si kitu. Nimekosea wewe na bibi ule wa kwanza, lakini naomba unisamehe. Najua si rahisi, ni ngumu sana, lakini find a place in your heart, at least uniforgive. At least tusikue ati tulikosana juu ya mwanaume ama tulikosana juu ya vitu mwanaume ametufanyia. Sisi bado ni wanawake, tunaweza saidiana pahali pengine, si hapa tu, si kwa ndoa tu tunaweza saidiana, tunaweza patana huko nje na tusaidiane. So Janet, tafadhali naomba msamaha.
Okay, like sijui kama unakumbuka tukiwa airport nilikwambia stuff zenye unaweza fanyia mtu, take it as a loan, like you will have to pay for it, na karma is real. Kukusamea nilikusamea a very long time ago, since time nilijua mmekuwa na Steve, venye aliniambia ako Mombasa, lakini sasa niko na wewe ndo ile Mombasa yenye Alienda na gari yenye alikuja nayo, nikaona ni wewe. So I forgave you long time ago, lakini pia wewe like sitaki kukua na ukaribu na wewe cause hakuna venye utaniconvince uniambie wewe ni msee mfiti na at first ushanionyesha your true colors. So kukusamee nimekusamee like ile roho safi kabisa, lakini sasa hakuna deal yenye naweza fanya na wewe, ikuwe ni ya kazi, ikuwe ni ya nini. Ukinihitaji ndakusaidia, lakini mimi sasa kukuamini hapo, sidhani kama itakuwa like kama ita make sense. And again, aki kindly kama unaweza ni approach, usijaribu kusema bibi ya Steven, inaniuma. Like usimention, sema tu Janet forgive me, sijui mambo ya kukua bibi ya Steve, hapana. Huyo msee sitaki kusikia jina yake ikimentioniwa karibu na mimi. Cause pia yeye nilimsamee by the way, juu the more naweka kwa roho, the more mimi naumia, unaona? Sasa mi niliwasamee na nikawatoa kwa roho. Sina chuki na nyinyi, nyi muendelee na maisha yenu, na for information, mimi si bibi ya Steven anymore. Simtaki na sitaki kukuwa associated na yeye. Acha arudi kwa bibi yake mwenye ako huko ushago akalee watoto. Cause for me ningejua kama Steve alikuwa na bibi, singeingia kwa boma yao. Lakini for me sikujua anything. Na yeye akanichukua akanitumia ndo at least I gain wealth. Hizo vitu zote pesa zenye alikuja nazo Dubai ilikuwa loan tulichukua. Si ulisikia nikisema hivyo? Yeah, so for me niliwasamea long time ago. Na usijaribu kuniita bibi ya Steven tena. Mimi sio bibi yake na sitawahi. Makosa ilifanyika na hatuwezi rudia makosa tena. So I forgave you na nilisamee huyo kitambo sana, si leo tu. Yeah.
Asante. La muhimu ni ati umenisamehea. Nilikuwa nataka tu msamaha, at least unifungue.
Sure.
Unajua kubebea mtu grudge inafunganga mtu. At least now I'm released.
Really.
Asante sana.
Karibu.
Daktari.
Ndio. Kabla uongee, kwanza nashukuru sana kwa kujitolea mwenyewe na kuja kumwomba ndugu yako ama dadako mwenzako ambaye ni Janet kuja kumwomba msamaha. Nashukuru Mungu kwa hiyo sababu najua sio kitu rahisi, najua sio jambo rahisi eti ni kufikiria dakika moja dakika mbili ndiposa ujitoe mwenyewe, ujitoe pale ulikuwa hadi hapa ndiposa ukuje kumwomba msamaha. Natumai imekugharimu, ila hilo jambo nashukuru sana kwa kuwa ni ukuu wa Mungu ulioonekana. Sio jambo rahisi, na wacha Mungu akapokee na akakusamehe na akakupokee jinsi ulivyo. Janet, kabla Joy aniulize swali lolote, bado nasikia ya kwamba unakiri yale mambo yaliyofanyika jana. Ningekuomba mwanangu, kwa heshima zote, usiyafikirie yale yaliyokuwa ya kale. Usije ukafikiria ya kwamba huyu Steven alikufanyia hivi na hivi. Sababu ni gani? Wakati unapojifikiria hivyo ama wakati hayo mafikra yanapokuja, bado ule uchungu unaendelea kunena. Lakini wakati hayo yote yatajitokeza na utajitoa mwenyewe na utajitolea moyoni ya kwamba nimewasamehe na nimetoa yote. Ya kuu ni kushuhudia ukuu wa Mungu. Na nimekuambia hata sasa hivi bado utaendelea kushuhudia ukuu wa Mungu, sababu huyu mamake Steven mwenyewe, achana na kijana yake sasa. Huyu mama ambaye alifanya haya yote yafanyike, alisabaratisha haya yote yafanyike, huyu mama Steven analetwa hapa hajiongee mwenyewe. Wanielewa? Hivyo basi jambo unapokuwa unalitia sana ama unashukuru sana ni kuwa unajua ukweli na roho yako ni safi.
Ndio.
Sijui kama wanielewa hapo.
Ndio.
Asante pia kwa kujifungua na kumsamehe Joy, sababu ambayo halikupitiza na matusi yaliyokutusi hayakuwa ni kitu ngumu sana na ichukuangi tu rahisi kukumbali hilo. Lakini kwa yote nashukuru Mungu kwa kuwa umejitolea na ukahami ya kwamba ni kweli ilifanyika, ila nimejitoa na Nimemsamehe. Ni asante kwa hilo. Hivyo mwanangu Joy, naomba uniulize.
La mwisho,
Ndio,
unakumbuka ile story yetu ya mali, ile zile vitu zenye tunafanya na Steve.
ndio, ndio.
So hata mimi kuongea ukweli, ningejua ako na boma singemkaribia, na ningejua ni mtu muhivyo singewahi fanya deal na yeye.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
So daktari, usisahau side yangu, mali yangu pia, venye tu mlishughulikia ya Janet, pia mi mkinishughulikia nitashukuru.
Ndio. Mm. Ndio. Asante mwanangu. Jambo la kwanza, sababu umejileta hapa, nataka tulete huyu mama Steven hapa, ujisikilie kutoka nini sikioni mwako. Ni sawa sawa, ila ninakuhakikishia kwamba haki yako na mali yako tangu mahali mlianza kusema hili ndilo tunafanya na hili ndilo tunafanya, ni lazima upate. Ni sawa sawa. Hivyo basi sina shaka na hilo, kijana yangu. Naona Steven ni kama ameenda na ameenda.
Steve hata huko juu tu nini anajaribu tu kupigia mamake, anasema mamake ameanza kumtumia message za matusi.
Mm.
So
Mm.
kwa hii story ya Janet na Juu na Joy, kuna kitu moja nimesoma, sababu unajua kwa kila kitu lazima ukuwe unasoma kitu.
Ndio, ndio, ndio.
Time yenye tulipatana airport na huyu Joy na bwanake, kiburi ilikuwa juu, and I think wenye walitazama hiyo time, huyu madamu kiburi yake ilikuwa juu sana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
So saa hii at least kuna kitu nimesoma, apart from crime does not pay, kiburi pia siku hizi nikaa ina mwisho wake.
Mm. Mm. Ukweli.
Unaweza kuwa na kiburi, unadharau watu, unaona hawana maana, lakini thank you kwa kuhumble hao watu, sababu venye walikuwa wanaongea, venye walikuwa wanaongelesha Janet mwenyewe, at least saa hii wameona umuhimu wa kukuja kuomba msamaha sababu ya makosa yenye walifanya.
Mm. Mm. Jambo la kwanza nataka ujue kijana yangu ni kuwa hakuna jambo ambalo lilianziwa halina mwisho. Hiki kiburi kilianziwa, hivyo basi lazima kingekuwa na nini? Kingekuwa na mwisho. Kwa kila jambo lazima kuwe na mwisho. Hivyo basi, kwa sababu mwisho umefika, hata sio haswa kwa hii peke yake, watu wanaojifanya ya kwamba wacha nitoke kidogo kwa hawa, kiburi haisaidii. Kujiona unajiweza haisaidii kamwe. Kujiona kudharau watu wengine haisaidii kamwe, haiwezi saidia kamwe. Lakini wakati utaofika ukae chini ujielewe, ndiposa utajua ya kwamba yale niliyokuwa nafanya sio mazuri. Sijui kama unanielewa hivyo. Hivyo basi mimi jambo langu ama jambo la muhimu ni kuwa wawili hawa, na sana sana Joy na huyu kijana anaitwa nani? Steven, walijitoa wenyewe, ila kila mtu alikuja peke yake. Hatujui Joy jinsi alivyokaa na akafikiria, hatujui huyu Steven jinsi alivyokaa akafikiria. Wakaona ni vizuri waje kumwomba nani? Janet msamaha.
Janet.
Wanielewa? Hivyo basi kwa kila jambo hakika tunamtumainia Mungu ambaye huwa anaambia watu ya kwamba Mungu ninayeomba haujawahi niaibisha. Mlikuwa hapa wenyewe nikiitwa wenda wazimu. Ni sio hapa peke yake, hata wakati niko kazini mahali kwingine na kwingine napitia mambo mengi, lakini nikijua na huwa najua ya kwamba Mungu ninayeabudu sio Mungu ambaye ataweza kunifikisha mahali niulizwe huyu Mungu wako mbona hafanyi. La hasha, huyo sio Mungu ninayeomba. Hivyo basi mimi huwa na hakika ya kwamba kwa sababu Mungu ninayeomba ni Mungu anayejibu kwa kila jambo, atanijibu. Na nimeona ukuu wake na nimeushuhudia kupitia kwa huyu msichana na kijana Steven. Kwa sababu mwishowe wamejirudisha chini na wakajua ukweli waliokuwa wanafanya si mazuri. Ndiposa unawaona na unaona wenyewe wamekuja kuomba nini? Msamaha. Ndio.
Sawa sawa daktari. So Steve, sababu nimeona amejaribu kuongea na mamake, mamake bado anaongea venye anataka.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mimi naweza kurequest At least tumlete hapa ndio hata kila mtu.
Ndio.
Unajua huyu hawajui, wao wakiwa wawili hawajui character huyu mama, ni vile tu ile story wenye wanasikia.
Ndio, ni kweli.
Na venye ulituelezea, I think kuna mambo mingi sana zenye zimefichwa. So mi